Butswa Khalwale weru konga butswa. Konga butswa Khalwale konga butswa. Konga butswa Khalwale weru konga butswa. Barasa enda siende. Barasa enda siende. Barasa ni one term. Barasa ni?
One time, one time, one time Barasa.
Barasa ni? Barasa ni? Na hiyo nafikiri Oparanya amesikia. Oparanya, sasa umekuwa Ikolomani jana, ukawa na bibi, unatuambia kwamba sasa vile hupendi Barasa unaleta mama anaitwa Elsie. Wewe Oparanya, sikia, watu wa Shinyalu wanatafuta wewe, wanasema hiyo nyumba yenye umefungulia Elsie Kakamega ametoroka nyumbani, ufunge Elsie arudi kwa bwana yake na watoto nyumbani, wachana nayo kabisa. Walioye murabandiko Oparanya khung'aira mukhali wabalanga Elsie khutsi khubula bakhali basaza baluya shikhuli na bakhali. Wewe bara mheshimiwa Oparanya nulera ano mukhali wabalanga Elsie nenze bakhuwa sibanja aba khunachenda nibaboleza konga butswa Khalwale weru konga butswa konga butswa Khalwale konga butswa. Oparanya, nakuuliza, huyu mtu anaitwa Fernandes Barasa ulitoa wapi? Baluya, Oparanya ametuletea Fernandes Barasa. Kama Barasa angekuwa gavana, mahala penye unahitaji uongozi wa ofisi ya gavana ni mahala kama hapa. Yuko hapa saa hii?
Hata tu MCA yuko.
Community area administrator ako hapa saa hii? Barasa, sikia, sitakuruhusu ujifiche kwa nyumba saliwa ya Wawanga. Toka kwa nyumba yenu, vaa jezi ya nyumba ya Waluya wa Kakamega. Hata kama wewe umezaliwa Wangaland na mimi nimezaliwa Isukha Idakho, lakini hiyo jezi nimemwaka huko, niko hapa kama Mluya kutoka Kakamega. Barasa, unaumiza watu wetu, wakienda kwa hospitali hakuna dawa, hakuna nurse, hakuna daktari, hakuna reagents za x-ray za laboratory hakuna. Barasa, ulitudanganya hapa hii barabara ya kutoka Mwiboma kuitirereko pake Mataya kuziendanglasia, ulitudanganya mpaka wa sasa pesa yenye ulichukua umekula. Barasa, I warn you in Buchifi, yikura yitsanga nza khutuminya lukushi mpaka kukhonja utsingo wenyu kabisa. Vana beru, vana beru. Wakati president ulipotaka kura, mimi na Benjamin Washiali tulikuwa kwa ndege moja yako, tukaleta ukatua hapa Chief, ukaomba kura. Wewe hukuomba kura ukiambia watu kwamba utakuwa ukiwalipisha ndio uwatibu. Ulisema utaleta fikra za kutibu watu. Bana beru, kwa heshima kubwa, mtu akiwa rafiki yako, mtu kama anakupenda huwa anakuambia ukweli. I'm telling the president nothing but facts. Kama Duale, Your Excellency, ni mtu ambaye anaheshimu sisi Waluya, hangefanya ile kitendo alifanya. Badala ya kufungua hospitali, alienda Mukumu akachukua bishop wetu huko, akamleta Mumias, akamwambia ingia kwa ofisi ya gavana, soma hii statement ya kusema kwamba hakuna shida, kwamba SHA haina shida hapa, kwamba shida ni NHIF. Your Excellency, NHIF na SHA zote ni bima za serikali, na NHIF haikuwa na shida.
Kuwa na shida.
Chini ya NHIF, Mumias has been, St. Mary's has been functioning from 1932 mpaka wa sasa. Sasa nuli nende mukhali mukhulundu, ma mukhali mwenoyo yibulanga, bana bayibula bayibula bandu.
Malero ulere mukhali wakhabili munyole iloko lyakharanga hango, unyole khwirana khwakharanga hango, ulauma mukhali mukhulundu no mukhali mushe. Mukhali mushe ne witsi nende liloko yanyola bandu numuliza hango bulayi. Khutsi mukhali walano mukhulundu yalangwa NHIF. Mukhali waleri mushe ne ukhunieranga lukhutsi. Baluya, ninamwambia bishop wetu Obanyi wasikuingize kwa siasa chafu. Bishop, mtu asikutishe tena vile Duale alikutisha, usirudi kwa hii maneno. Wacha sisi tutasukumana tu, nebasiyo bashikhusi nenze siyo bashikhusi, balara liteche nenze ndara liteche. St. Mary's Hospital imefanya nini? Imefanya nini? St. Mary's Hospital, Mheshimiwa Rais, vile umesikia huu umati ikiitika, imefunga. Na sababu yenye kufungwa ni kwa sababu ya mambo ya bima, insurance. Mr. President, I'm a professional. Listen to me. I'm telling you what the other doctors want to tell you, lakini hawana nafasi ya kuambia. Mimi ndio daktari aliyepigiwa kura na niko na jukumu ya kuambia kwamba bima ya kutibu wa Kenya iko na dosari mingi sana. Kitu ambayo inaitwa SHA, kitu ambayo inaitwa SHIF. Kama Mheshimiwa Rais, serikali haiwezi rekebisha zile dosari, hiyo kio iondolewe, warudishe NHIF. And let me tell you, Mr. Rais, let me tell you, I'm not doing politics. Hata huyu wakati alikatwakatwa angepelekwa St. Mary's, pengine St. Mary's ni hapa karibu, pengine angeokolewa. Our people are dying. Watu wetu wanakufa. Ndio nakuambia Mheshimiwa Rais, huyu waziri wako Duale ambaye katika maisha yake Wakenya hatujui alisomea nini. Afadhali mtoto wa Waititu hapa tunajua alisomea degree in nursing, lakini Duale hatujui ako na degree ya kuchunga ngamia ama ni masomo gani. Duale, Your Excellency, amekuja hapa Kakamega kwa maneno ya St. Mary's. Nikasema asanti, amekuja kufungua hospitali. Kumbe alikuwa anakuja kufanya siasa ya NHIF na siasa ya SHA. No, sisi tunataka hospitali ifunguliwe. Na kufungua hospitali, Mr. President, ni kulipa ile pesa yenye hospitali inadai bima yako ya SHA.